Mheshimiwa sasa anakaribia.
DJ. Asante sana. Najua muda umekwenda sana, lakini niwaombe wale wenye mapenzi mema na chama chetu, hasa mliokaa huku nyuma na wengine ambao mko mbali huko mnaopenda Chadema, sogeeni karibu, kwa sababu CCM wanaweka propaganda kwamba mkutano wetu hauna watu. Kwa hiyo ili picha zitoke vizuri, naomba msogee huku. Msogee huku picha zitoke vizuri, tuwatumie salamu, tumtumie salamu Bwana Magufuli, sawa sawa. Najua muda wangu umekwenda sana, naomba tusikilizane. Naomba mrudi nyuma kidogo hapa ili picha zitoke vizuri. Wakati hao wanakuja huku mbele, rudini nyuma kidogo. Nimuombe Mzee Haule na Mzee Butinini, naomba waandishi wa habari muone ngumi ya kunja ngumi. People! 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 Asanteni sana. Naomba mnisikilize. Naomba mnisikilize na muda mchache sana. Leo asubuhi nina salamu kutoka kwa Kamanda Tundu Lissu. Mnajua jana alisafiri kwenda Belgium, Brussels. Amefika salama, ametuma salamu, anaendelea vizuri. Na wengine mliomsikia wakati anaondoka na anaongea na waandishi wa habari Nairobi Hospital, alisema mapambano bado yanafanya nini? Mapambano bado yanafanya nini? Hakuna. Asanteni sana. Mara ya mwisho niliomba mkutano wa kibunge na ulikuwa unafanyika pale Mlandege. Nilikuwa natimiza majukumu yangu kama mbunge, lakini kwa bahati nzuri au mbaya, kabla sijamaliza mkutano ule, polisi walinishusha jukwani. Lakini tunamshukuru Mungu, RCO alivyonipeleka pale, tunaingia kwenye ofisi ya RPC, akaanza kuninyanyua na nishika ile Tanganyika jeki. Nikamwambia bwana, wewe utaniumiza bure, mimi Mike kupigana mimi siwezi. Na nikasema mtu kuninyamazisha mdomo hayupo. Walizuia mikutano, nikawaambia mnazuia kwa muda kwa sababu hii ni takwa la kikatiba. I'm coming back and I'm here again. Kwa sababu kuongea hapa is not a privilege, it's my right. Kuongea na wananchi wangu kama mbunge sio fadhila, ni haki yangu ya kikatiba. Mbunge ni